So imekuacha bila kitu, wewe utaenda upanulie miguu kina Big Daddy watakutumia pesa. We ni rahisi, we ni msichana kuanza life. Kuanza life ni rahisi. We ni msichana. Nishakupea jina, acha sasa nirudi na vitu zangu. Aliniambianga hivyo.
Na hii neno greedy maana yake ni kama tamaa, yani kwamba yeye anasema, yeye anadai kwamba eti kuna tamaa ambayo ameiona ndani mwako, yeye anavyomaanisha yeye. So tutakuja kugundua ni
Mimi sijai kuwa na tamaa, Boscan. Mimi sijai kuwa na tamaa. Na yeye kwa hiyo relationship sana, I was the one who had, nilikuwa na pesa kwa hiyo relationship.
Oh, wow.
Sijawahi mkosea heshima, anajua. Sijawahi mdisrespect eti mimi ndio nikukufanya hivi na hivi, sijawahi. Hata yeye anajua.
Okay, nimeelewa.
Nikikumbuka kama TikTok account nilitoa 300 followers ikafika karibu milioni 3. Facebook kutoka 1K followers hadi karibu milioni 1. IG hata hakuwa na followers, mimi nikagangana nazo almost kufika 300K. Kujenga hii brand sikuandikishana na yeye mahali, sikumlipisha kwa sababu alikuwa mpenzi wangu. After hiyo kesi aka apologize akisema ni marafiki walimforce kufanya hivyo, haikuwa mipango yake kunifanya.
Hapo hapo, ikiwa yeye mwenyewe Prince anadai kwamba ati alikusaidia to build yourself, na tunasema ni kusema tu ukweli, alikusaidia, alikutoa mbali.
Yes, alinisaidia of which hadi wa leo mi huwa namu appreciate kila siku, mi namu appreciate. Sijai kataa mimi ati mimi hajai nisaidia. Mi nimwambia manzee, hata tukiachana tukitoka police station nilimpea 100,000. Nikamwambia kwa hii do nitakupea 100K just to appreciate you, like ulinipea jina. Alinisaidia kugrowisha TikTok sikatai, lakini Facebook mimi ndo nilijigrowishia. Facebook nilijigrowishia, Instagram nilijigrowishia. Tukagrow pamoja YouTube. Like kitu ilinisaidia kugrow ilikuwa TikTok na YouTube tumegrow pamoja. Hizo mbili.
Yeah, anadai kwamba alikusaidia na sisi tunaona kama alikusaidia, but ni pale ambapo panaponishangaza ukisema kwamba uliwahi kumsaidia mtu, why utake kuchukua kile ambacho ulichomsaidia? Huo nao ni wizi wa kuaminika. Ukinisaidia, umenisaidia kitu na ukataka kukichukua tena at the same time, haukunisaidia. Na kwa nini mambo ya kwamba yani si, nilivyokusaidia sikutaka unilipe, si namna gani? Already mko kwenye mapenzi, mnapeana utamu, huo utamu unatosha kuwa malipo between you guys wote wawili. So sioni kwa nini hapo Prince uliongea hiyo kauli. Anyway, tusikilize tu. Na anadai kwamba eti wewe police station ulimwambia kwamba yote ambayo yamemfika ni marafiki zako ambao wanakushauri vibaya, ambao unasababisha mnapigana.
Uongo. Mimi marafiki niko nao ni wawili.
Ukweli ni upi?
Hata hiyo time nilikuwa tu na huyu mmoja.
Mm-hmm.
Hakuna rafiki yoyote amewahi nishauri kitu, hakuna. Ni ile mimi nilikaa, nilikuwa nimechoka, nikasema mimi sitaki mahusiano yaendelee. Na that's why ulikuwa unaona walikuwa wanakuja wanajaribu kuniongelesha, amepita kwa watu wengi waniongeleshe, nilikataa nikisema siwezi rudi hapo tena.
Alikuwa asha decide.
Nilale jela. Hata mimi nikamwomba msamaha kwa maneno yenye nilimwambia, tukarudiana kama marafiki, then tukapeana break hadi mambo yetu ikiwe sawa. A week later walienda road trip na rafiki yake. Hapo ndo sasa maneno imetokelezea. Vile tumeongea kwa simu, aliniambia ni beshte yake amempeleka out huko Kitui. Mimi nikakubali kishungo upande, though instinct yangu inaniambia kuna something. Kumbe walipelekwa road trip na seneta fulani, sitaki kumtaja juu ya security.
Senator huyu seneta ni nani ambao ni mheshimiwa alikupeleka huko? Nijibu tu shortly.
Okay, siwezi sema, siwezi taja jina hiyo seneta.
E, kumbe yupo. Thank you.
Hapo.
Inatosha.
Mm.
Okay.
Saa 5 ya usiku nikapata ameni video call, kuchukua call, ako uchi ya mnyama, ametense.
Mama. Hey, ulipiga simu saa 5 usiku ukiwa uchi wa mnyama video call.
Yes.
Ni ukweli au ni uongo?
Ni ukweli.
Thank you.
Akanishow akilia, "Ambira, nataka kuuawa, tafadhali kuja uniokoe mimi. Hey! To cut long story short, pamoja na friends
Katika kilio chako ulikuwa unalia ukiwa uchi wa mnyama, umempigia boyfriend wako hivyo, unataka kuuawa. Ni ukweli unataka kuuawa na nani? Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sasa hiyo story, huyu seneta mi sikuwa namjua. Alikuwa rafiki ya nani? Rafiki ya huyu rafiki yangu. So hawa waliongeleshana kwa simu, walipatana, waka hang out.
Then huyu senator akamwambia the next I think the next week wanaenda, ilikuwa Kakamega, wanaenda Kakamega.
Kitui.
Kitui, wanaenda Kitui, hizi story za hizi vitu za 2027.
Hizo hizo.
So huyu akamwambia mimi siwezi enda peke yangu, lazima ni involve a friend. So huyu akakuja kuniambia Keke, mimi kuna mtu tumepatana, ni mtu wa government, he just like anataka tuende na yeye huko Kitui, like but tutarudi the same day. Ami nikamwambia ni sawa, hadi akamjoinisha kwa call, tukaongea, wakaniambia sawa, we pick you, tuende wapi? Tuende huko Kitui, tutarudi the same day, juu mimi nilikuwa na kazi nafaa kufanya the next day. So tulienda huko, tumeshinda huko, he was a good guy the whole day, alikuwa mzuri. Juu mimi tulikuwa tunaongea, juu tulikuwa tunajuana sana, alikuwa anajuana na huyu. Alikuwa mtu mzuri the whole day. I think yote hata ni aiongelelea kwa nini kwa hapa kwa TikTok.
Live.
Kwa TikTok live. Vile tulirudi kama tunakunywa. Tulikuwa tunakunywa pombe.
Kurudi wapi? Nyumbani au kutoka Kitui kurudi?
Kurudi sasa tukitoka Kitui tukirudi Nairobi. Majioni jioni.
Sasa mkiwa Nazungumzia kuhusu hii video call ukiwa uchi wa mnyama huku ukisema kwamba nisaidie nataka kuuawa. What happened?
Nini? So Boscan huyo jamaa mimi na yetu like alini DM, akani DM akaniambia like, "Can I take you out?" Venye tulienda out tukaongeaga, akaniambia next in few days we have a road trip, can we go together? I was like, "No, I don't know you enough for me to go alone with you, so I have a friend, labda tukienda naye." Akikataa mi siendi. Tukajoin call sisi watatu, Keke akakubali. The next day tukaenda. Mimi sikunywi pombe, I don't drink alcohol. Keke does and the guy does. So like venye tulikuwa tuna drive, they were like drinking, stories and everything. Mi ni mtu wa kulala, kama kuna mtu ananijua, like me, I sleep the whole day. So like the whole trip me I was sleeping. So like hao wana have fun tu, like stories tu, respectfully, yeah. So kurudi, tulirudi kama huyu ashakunywa, like ashalewa. So mi kazi yangu ilikuwa ni kutake care of Keke, like afike home akiwa safe. Kwangu ndo kulikuwa karibu kufika, nikamwambia Keke, usiende home, make sure ulale kwangu and then utaenda nyumbani kitambo ya tomorrow. So after that nika make sure bag zote, vitu zote niko nazo juu Keke ako drunk. Kumbe tumesahau handbag ya Keke kwa gari ya huyo jamaa. Venye tumesahau kwa gari ya huyo jamaa, bodyguards wake na driver tulikuwa tushawa drop cause it was like ilikuwa 9, ilikuwa usiku at 9. So alikuwa yeye ndo ana drive sasa. Keke akakata akasema kwa hiyo gari, kwa hiyo bag kuna kizangu na mimi niko na kazi kesho, nafaa kufika nyumbani, niko na shoot kesho. So after that nikamwambia Keke, si tunaweza mcall kesho asubuhi ailete, you get, like ailete hiyo bag. Keke akakataa, nika insist, Keke akakataa. Venye amekataa nikamwambia I'll keep on calling you uniambie kwenye umefika, cause alikuwa amedrunk, so siwezi muacha like hayuko sawa, you get. So venye amefika kwa hiyo gari penye amempinia location, nimesimama hapa kuja, akanini, nikapigia Keke akaniambia nimefika kwa huyo jamaa, nataka nichukue Uber niende nyumbani. Venye ameniambia hivyo sasa, kumbe jamaa akamconvince acha nichukue kitu nyumbani alafu nikusindikize, like niku drop, sorry, niku drop, ya niku drop nyumbani, ngoja kwanza nichukue kitu kwake ni inakuanga sijui wapi, nichukue kitu something. Keke sasa hayuko on like well sense, sasa akakubali, ndio hivyo wakaenda.
Niko hapa hapa. Okay friend, niko hapa hapa. Hii video call Keke ambao anampigia Prince usiku akiwa uchi wa mnyama akimlalamikia kwamba anataka kuuawa. Nifafanulieni hapo, yaani
Si
Ndo hapo sasa, ndo
msinizunguke.
tunaenda hapo.
hapo sasa.
Oh, okay. Okay,
Yes.
Eh.
okay, go ahead.
So venye amemdanganya akampeleka kwake, sijui anampitisha kufanya nini, ndo akampeleka kwake na huyo jamaa akampeleka Keke kwake. So Keke si alikuwa like, anataka kuuse washroom. Keke akaingia kwa nyumba, kuingia kwa nyumba, what happened I don't know. Keke sasa ndo ataongea, mimi nilikuwa naongea venye tulipatana na huyo jamaa.
Keke, mic kwako.
So si aliniambia kuna kitu anafaa kwenda kuangalia.
Guys, wait, wait. Guys, wait, wait. Guys, sio cooked kwa sababu kwa upande wa aliyeongea ni boy child. Unaelewa? Na Keke amesema kwamba ni ukweli alimpigia boy child akiwa uchi wa mnyama akilalamika anataka msaada. So both side wanaongea kitu kimoja.
So nataka kujua sasa, atueleze akiwa uchi wa mnyama, akipiga simu video call, akiomba msaada, anataka kuuliwa, ni vipi, ilikuwaje?
So si hiyo time mi si ati I was that drunk, but nilikuwa high kidogo tu. Akaniambia ati kuna kitu nafaa kwenda siku juu kuchukua, it's like 1 kilometer away, tuchukue tukienda hivyo juu mimi nakaa hizi side za Kilimani, tukirudi hivi. Ah, mimi nikaona ni sawa. Si tukapita huko tukafika mahali kwa estate. Hata sikuwa najua ni wapi honestly, sikuwa najua ni estate gani. Tukafika mahali kwa estate, akapaka gari nje, mimi nikabaki hapo, yeye akatoka akaenda. Vile ameenda amekaa kaa, nikampigia simu nikamwambia, "Can I use the washroom?" Akaniambia, "Ah, ni sawa." Akaniambia kuja nikuonyeshe washroom. Nikaingia. Vile naingia, kijana amefunga mlango. Kufunga mlango, anakuja sasa akicheka ile kicheko inakaa disgusting, ananiambia, "Wewe Keke, kwani umeingia kwa hii nyumba umefanya makosa sana." And I'm like, ni nini mbaya?
Kijana senator ndo anakuambia hivyo au vijana wake?
Hawa vijana mimi sijaona na anyone bila huyu senator.
Senator.
Sasa ndio nataka kuelezea sasa hiyo story.
Thank you very much.
Akaniambia umefanya vibaya kwani umeingia kwa hii nyumba.
Twende na wewe.
Nikamuuliza, "What do you mean?" Juu mimi the whole day nilikuwa naona ni mtu mzuri, alikuwa anacheka anatuongelesha vizuri. Sijaifikiria anaweza fanyia kitu mbaya. And I'm like, ni nini? Nikadhani maybe ako kujoke. Nikamwambia, "Can you please show me the washroom?" Akaniambia, "Hebu kaa hapo kwanza." Si mimi nikakaa. Akaniambia, "Wewe Keke, kitu ujue wewe kitu moja ni mimi sipendi wasichana." And I'm like, sasa mimi ni nini hizo story zinaingiana aje? Si mimi nakwambia nataka washroom. Akaniambia washroom utaenda, lakini mimi nakwambia tu mimi sipendi wasichana. Mimi napenda wanaume wenzangu. Na ananiambia mimi napenda wanaume wenzangu, lakini hakuna kitu inanifurahisha kuona msichana anakulwa na wanaume more than five huko nyuma, alafu na record. Like I feel that's my happiness. Akaniambia hivyo mwanaume.
Senator makubwa.
Eh.
Ehe. Mama yangu.
Akaniambia mi na feel like my happiness ni kuona msichana akikulwa na wanaume more than four ama five men wakimkula, then I record. Like that's my happiness. Alafu anacheka ile kicheko kama ya mashetani. And I'm like, nikamwambia, hebu tell me this is a joke, juu mimi nakuanga msensitive sana, usiniambie kuongea ukweli. Niambia wewe unijue msichana. Akaniambia kwanza kitu nitakufanyia hutaisahau. Akaniambia uko njaa, nikupe chakula kwanza ukule before nikuitie vijana wangu wakukule. Nikamwambia mimi nilikuwa nataka washroom. Akaniambia, "Oh, unataka washroom?" Akaniambia hebu kidogo kwanza niite wa vijana niwaite nisikie kama wako.
Hii mambo ni makubwa.
Akawaita. Sasa hiyo nyumba iko na juu na chini. Sasa naita watu wako juu. Anaita sijui ndiye anaitwa fulani, anaita fulani hawaitiki. Anaita fulani hawaitiki. Mimi hiyo time nimeshtuka juu the guy already sasa amechange sura sasa. He's not the one nimekuwa nikiona the whole mchana. Amechange appearance. Hadi ananiongelesha nikaa nataka kunipiga. Ameita wa vijana hawaitiki. Kama walikuwa wamelala, maybe kama walikuwa wametoka, sijui, hawakuitika. Mi nikamwambia, aki please, si unionyeshe washroom. Akaniambia, "Oh, I'm sorry, washroom iko pale, unaweza enda." Ujue ameshafunga already mlango, haina key, so siwezi toka. Akanionyesha washroom iko pale. Akaniambia nikiamka, akaniambia hebu simama hapo. You need to remove all your clothes ndio uende kwa washroom. Nikamuuliza mbona nitoe clothes? Akaniambia toa. Nikamwambia sinaenda kwa washroom tu. Akaniambia toa nguo. Si mimi nikatoa, nikabaki uchi.
Uchi kubwa.
Eh, nikabaki uchi, nikaenda kwa washroom. Vile nilienda kwa washroom nikajifungia ndani. Hapo ashaninyang'anya simu, huyu alijaribu kunipigia, akishaninyang'anya simu, siwezi nikachukua simu nipigie anyone, siwezi nikaongelesha anyone. Simu yangu ako nayo, akaniambia toka hapa bila anything. Like toka nikikuona tu uko uchi, like hauna kitu. Mimi nikaingia kwa washroom nikajifungia. Nikiingia kwa washroom hata sikuwa na vile nilishtuka hivyo.
Hiyo mkojo yangu yote ilitoka. Nilikaa hivi hata bila mkojo juu nimeshtuka. Vile nimeingia kwa washroom nikaona mlango ingine inaingia kwa bedroom ingine.
Mhm.
Sasa nikasema maybe hapa kunaweza kuwa na mlango. Nikaingia kwa hiyo bedroom ingine. Kuingia kwa hiyo bedroom ilikuwa na utu vitanda twa OC. Utu tu vitanda tudogo tudogo twa OC ka black.
Mhm.
Alafu na kakitu kingine kanakaa ka ofisi.
Mhm.
Najiuliza kuangalia hii mlango sasa ya hii bedroom iko open. So mtu anaweza ingia kwa bedroom, anaweza ingia kwa washroom. Nikajaribu kufunga hiyo mlango at least basi nijifungie ndani ya nyumba.
Mhm.
Hiyo mlango kama imeharibika, haikuwa inafungika. Nikarudi kwa washroom nikatafuta dirisha. Sasa hapo niko uchi sasa. Nikajaribu kutoka na dirisha, kadirisha kalikuwa kadogo, nikashindwa. Nilikuwa na wig na nikatoa, na kulikuwa kunanyesha hiyo time, kulikuwa kunanyesha. Nikajaribu kutoa wig, nikaitoa nikairusha huko nje. Nikatoka na dirisha, kufika mahali dirisha ikifika hapa imeniban, siwezi nikatoka, siwezi nikarudi ndani. Alafu sasa ameshaona niko kupoteza time. Anaanza kuniita, anagonga kwa mlango, "Keke, hebu toka kwa hiyo choo, toka." Alafu nikatoka haraka, ndo mahali kulitoka hii nini, hii alama yenye kusema ilikuwa hii, ilikuwa refu, ilikuwa inafikanga huku juu, hiyo chuma ilinikwaruza hadi huku chini.
Mhm.
Nikatoka na dirisha haraka ndio asisikie kama ni kupitia kwa dirisha. Nikarudi kukaa kwa choo tena, nikamwambia si tulie kidogo na najisaidia nakuja. Haya, akaenda akatulia tena kwa sitting room. Nikajaribu sasa kwenda kupita kwa bedroom, nipite kwa dirisha ya bedroom. Pia dirisha ya bedroom ni kadogo. Sasa vile nilikuwa nishapita dirisha bedroom, sasa hiyo sasa siwezi nikarudi nyuma na siwezi nikatoka, nimekuwa tu hapo kwa dirisha, nimeshindwa kutoka.
Mhm.
Kukuja ameona nimekawia, akakuja sasa alikuwa anajua hiyo bedroom iko na mlango anaweza pitia. Kupita hivyo akaniona kwa mlango, kwa nini, kwa dirisha. Akaniuliza, "Keke, ni nini mbaya? Mbona unapita kwa dirisha?"
Mhm.
Nikamwambia mimi vitu ulikuwa unaniambia nimeshtuka, that's why nilikuwa najaribu kuescape. Akachange sasa. "Oh Keke, I was just joking. What's wrong with you? Ebu rudi, rudi, ebu wachana na hiyo story."
Hapo ukiwa uchi wa mnyama.
Niko uchi wa mnyama, hakuna kitu nimevaa.
Oh my days. Mhm.
Aniambia, "Oh Keke, aki I was joking. Kumbe umenichukulia serious." Ai, Keke, hiyo kitu haikuwa serious. Ebu toka vizuri na urudi kwa nyumba uvae nguo. Kwani unatoka kwa dirisha na una nguo? Ebu rudi, rudi ndani. Sasa mimi nikasema huyu akakujifanya ndo anifanye vizuri, nirudi huko ndani kwa nyumba sasa nifungie vizuri. Mimi nikasema sitoki kwa hii dirisha.
Mm.
Sasa hii part moja iko nje, iko kunyeshewa, hii part ingine iko huko ndani. Sasa kiniambia, "Keke, unaona unanyeshewa, si ujaribu kurudi huku ndani?"
Mm.
Nikamwambia nimeshindwa kurudi ndani. Akapita huko nyuma, akanajaribu kunivuruta na nyuma, ameshindwa pia. Lakini huyo rafiki yangu anakuanga na shida ya asthma.
Mm.
Nikafikiria kitu najifanya hapa ni mimi ni mgonjwa. Nikakumbuka asthma, mtu ako na asthma apatani na baridi. Hapo nikajigonjesha asthma.
Mm.
Nikaanza kuhema hapo niko kwa hiyo dirisha. Nimeanza kuhema hema hivyo.
Mm.
Akaniambia, "Keke, ni nini mbaya? Kwani ulikuwa na asthma? Mbona hujaniambia?" Amekimbia, ameanza kunipiga pika hivi. Amenipiga piga hapa. Na bado niko tu hivyo. Ujue mimi ni kitu niko kujifanya juu nakumbuka huyu anakuanga na asthma na hiyo kitu, hiyo inhaler yake ilikuwa kwa bag yangu.
Inhaler yangu ilikuwa kwa handbag.
Ilikuwa kwa handbag yangu.
Mm. Mm.
So mimi nikajaribu kujifanya mimi niko na asthma na nishapatana na baridi already na niko uchi. Amejaribu kunipiga, akaniambia, "Inhaler yako iko wapi?" Namwambia kwa bag. Kwa bag. Ametoka nje kuangalia kwa gari, kujua kuna haraka sana, aona nikaa nakufa. Amerudi huku ndani kuangalia, aoni. Akaniuliza, akaniambia sioni, nikamwonyesha kwa gari. Na ujua alikuwa ameshafunga kwa gari. Hey, nikaona amefungua mlango hivi.
Mm.
Amefungua, anaingia kwa gari. Nimetoka haraka, nikakimbia ndani ya sitting room, nikachukua hii simu yangu, nikachukua simu yake. Sikukumbuka nguo na nikatoka. Tulipatana kwa mlango kama nimeshaenda huko.
Ukiwa uchi.
Nikiwa uchi na kunanyesha na ni usiku.
Sasa nataka kujua kabla sasa simu unazichukua, video call inatoka wapi between wewe kumpigia boyfriend wako nani wa
Ah,
Ndio nakuelezea.
zamani? Okay.
Si hapo sasa nishatoroka, nimetoka kwa hiyo nyumba na niko uchi, niko kukimbia.
Mhm. Mhm.
Amenijaribu kunifuata, amenifuata, amenifuata, akachoka.
So hiyo estate nilikuwa nachoka mahali naweza jificha juu kulikuwa na maua maua, nikajificha ndani ya maua. So vile huyu jamaa aliona ni kama huyu msichana atanichomea, akaenda kwa gate kuambiana watu wa masoja kwa gate, akwambia kuna msichana hivi na hivi hivi na hivi. Na mimi nikafikiria ni kama hao watu wanalipwanga maybe hizo vitu zifanyike, wanapewa ka kitu. Mimi nimeenda kuijificha sasa kwa nyumba ingine, kwa sasa nyumba ingine ya mtu mwingine, but sasa ujue hiyo time watu wamelala. Sasa ni estate wanakuanga na tu nini tudogo tudogo. Nimeingia nimejificha, ndo nikapigia nani mtu wa kwanza nilipigia ilikuwa Balini. Balini nikamwambia Balini, ule mtu wako, ule mtu ni mnyama. Imagine nikamuelezea Balini kulienda hivi na hivi. Alinimetuka nachukua kitu kwa nini hivi kikaenda hivi. So saa hizi alikuwa anataka kunitia mavijana wanikule huku nyuma. Berlin hapo hata akukaka akaniambia uko wapi, nikamwambia mimi sijui mahali niko. Mimi tulitoka tu kwa kuletangwa aje kwa petrol station, akisema ati anapita kuchukua kitu mahali sasa alikuwa anachukua sijui hiyo place sijui, akaniambia nitumie live location, nikamtumia.
Hapo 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 kwa live location.
Eh, nikamtumia live location.
Wait, wait. Kwa
Na nilikuwa worried juu nilikuwa nimesema nitakupigia, yani usiende popote, uende nyumbani. So like sikuwa nimelala na nilikuwa nimechoka though, so nilikuwa nangoja
okay. Wewe nielezee watu wa kukwama, mtu anapopata matatizo, hata yani, angalia hata mwizi anapokwenda kuiba, kuna sehemu unaweza ukaruka ukapita bila wewe kujua. Tayari ameshagundua kwamba hapo in danger, na ile neno ya kusema amekwama mahali, sijui utatueleza ulijitwaje twaje, maana umechanganyikiwa, mambo yalikuwa ni mengi hapo, so utakuja kutueleza baadaye, but sasa umeshakimbia kwenye sehemu nyingine ukampigia simu rafiki yako, what happened?
Eh, nishapigia huyu kwanza wa kwanza, nikamwambia ita police station haraka, ita mapolisi haraka, mwangalie live location yangu. Mtu mwingine nikaona pia huyu ni msichana, na hiyo time ujue tumetoka police station na Prince, hatuko we are not bad friends, we are not enemies, we still talk.
Enemies.
Nikampigia pia as a friend, like ule mtu unaweza jua anaweza kuokoa kwa shida.
Ukiwa kwenye nyumba ya nani? Ukiwa kwenye nyumba ya nani hapo?
Sikuwa kwa nyumba, nilikuwa outside na kunanyesha na niko uchi.
Alikuwa kwa balcony ya neighborhood, hapo kwa neighborhood like
Like kwa unajua hizi nyumba za estate.
Mi naelewa, unajua guys, comment section, mi naelewa ikiwa boy child ambaye ndo wanabishana wote huyu na yeye, ye amesha confirm hiyo kitu kwamba alipigiwa simu na akamwona msichana akiwa uchi.
Nyumba za estate.
Wewe hauna right ya kubisha kwa sababu haukuwepo na muhusika amekubali alikuwa uchi. Tunaulizana nini hapa?
Nilikuwa uchi.
yeah, 'cause hata
Twende nalo, we usijali, mi naongea na comment section, twende nalo. Ehe, ukapiga sasa.
Sasa nikapiga juu tulishatoka police station, hiyo story imeisha. We are not enemies. Nikampigia as a friend mwenye anadhani ukiwa kwa ngorika hiyo na kwa mahali ujui, utapigia tu anyone usikie kama utapata usaidizi.
yeah.
Nikampigia nikamuelezea hivi na hivi, hata kutaka kusikia alianza kulia. Nikamwambia nishaambia Berlin pia like mfuatane na Berlin mwende police station mtafute watu. Simu yangu ilikuwa inazima, ilikuwa 3%. Nikapigia kijana mwingine rafiki yangu anaitwanga Alvin. Nikampigia pia nikamwambia nyinyi wote muongelesheni Berlin. Berlin nishamwambia the whole story, anajua hata vile ilianza. Huyu anajua. Endeni mkaongee na yeye. Simu yangu ikazima.
Hapo ukiwa na simu yako na simu ya senator.
Yes, simu ya senator sasa hapo niko nayo. But unajua simu ya senator siwezi nikafungua juu iko na
Password.
Hapo.
password. Eh.
Good.
Sasa but niko nayo kwa mkono.
So
Eh, hii simu yangu ikazima. Sasa vile imezima, but hao washaona already live location ni wapi. Nikakaa hapo kwa hiyo nyumba ya neighborhood, nikakaa nikaanza kuona ni kama maaskari wananitafuta. Nikiona wananitafuta nikajificha. Mi nilikuwa nangoja nisikie kama hawa watafika kwanza. Nisikie maybe wakipiga kelele huko, maybe nitokelezee. Vile nimekaa hivi kidogo nikaenda nikaona baridi imenimaliza, nikaingia huko ndani huko mkigo hicho
Kwa backyard.
Yes. Nikachukua nguo za mtoto wa shule, nikavaa nguo za uniform za mtoto wa shule, kijana hata nikavaa hizo nguo zake na nikakaa hivyo nikangoja hawakuja. Vile nangoja saa 8, saa 9 hawakuji. Nikaona saa 10 inaingia. Mimi nikasema acha tu nitoke nikachungulie kwa gate nione rada ni gani. Nikatoka nikatafuta gate. Vile nafika kwa gate, hawa masoja wananiuliza, msichana umetoka wapi? Nikamwambia sijui. Umetoka house number? Sijui. Wakaniuliza ulikuwa na nani? Sijui. Wakaniambia hebu kuna mtu alikuwa anakutafuta, tulia hapa kidogo tumuite.
Mimi nikamwambia pia mimi nimeita police station, nimeita mapolisi wanakuja kwa njia. Sasa tutangoja. Sasa wakaenda wakamuita huyo mtu akakuja.
Mhm.
Vile amekuja sasa amesha change sasa. Amechange like
Huyo ni huyo ni
Alikuwa mtu mzuri.
amekuwa mtu mzuri tena.
senator huyo sasa.
Eh, amekuwa mtu mzuri tena sasa.
Mhm.
Oh, Keke, I was worried about you. What's wrong with you? Mbona Keke unakimbia bila nguo? Keke shule, hata I was very worried because hadi na asthma. Keke, I thought umekufa. Haki Mungu wangu.
Mm.
Keke, mbona unavaa nguo za mtoto? Si ukuje tuende kwa nyumba uvae nguo zako. Na lakini sirudi kwa nyumba yako wewe mwanaume. Mimi sirudi kwa hiyo nyumba yako. Akaniambia, hebu ananiambia, hebu mumuongelesha kuja akavae nguo zake pale.
Mhm.
Mimi nikamwambia, mimi sitoki hapa until polisi wakuje, sitoki. Akaniambia sasa ni polisi wa nini Keke? Ni nini mbaya? Sasa anajifanya sasa hata ajui story.
Mhm. Wa?
Ni nini mbaya? Nikamwambia oh, nikamwambia wewe unajua kitu ulikuwa unataka kunifanyia. Akaenda kuongea kwa simu. Sasa vile ameenda kuongea kwa simu, huyu hapo nimeshampatia simu yake.
Ulimpatia simu yake?
Hapo sijampatia simu yake. Kwanza vile nilichukua simu yake, nilitoa sim card yake nikaweka sim card yangu. Ndio hawa waweze kunipata.
Kupata good. Mm.
Eh, nikaweka so mtu alikuwa ananipigia kwa normal call alikuwa anaweza kunipata na sim card yangu.
Mhm.
So akaniambia akaenda. Kwanza vile ameenda hawa masoja wanakuja sasa kuniongelesha, wananiambia hebu tuambie ukweli msichana. Tuambie ukweli, sisi hakuna kitu tutakufanyia.
Mhm.
Sisi pia ni binadamu na tuwezi kubali kuona mtu anafanyiwa kitu baya ati alafu tumsupport.
Mhm.
So mimi nikamwambia, nikaelezea story imeenda hivi, kumeenda hivi, kumeenda hivi.
Guys, wanazungumzia hapo sasa umechukua nani password yake ilikuwa huijui, umeweka sim card yake.
Mimi sikuwa najua nimeweka sim card but mtu ananipigia anaweza nipata na normal call.
Na hiyo simu ilikuwa Android,
Una uwezo
Ni simu ni Android, si iPhone.
si iPhone.
ina make sense. Endelea. Mhm.
So wananiambia sisi ni binadamu, hatuwezi kufanya kitu cha unyama. Hebu tuambie ukweli, ni nini imehappen huko ndani, tuambie ukweli. Nikawaambia kila kitu, wakaniambia na hizo story tumezisikianga sana. Wananiambia hata sijui hata last week kuna msichana alikuwa amekuja huku ameharibiwa huku nyuma, alikuwa na damu.
Ala. So security pia wanajua mambo ya huyo senator na wafanyaga.
Yes, wanajua lakini hawako wanajua hiyo story ni ina happen wapi. Wanajua ni kwa hiyo estate kuna kesi kama hizo.
Okay.
Kuna wanasema kuna vijana wanakujanga wanaharibiwa hivyo tu, wanapata makesi kaa hizo kwa hiyo estate mingi, like hizo kesi ni mingi.
Okay. Mhm.
Wakaniambia lakini kama wewe umeweza kutoka hiyo nayo umejaribu, like ukiwa umeshafika hapa kuna kitu atakufanyia, uko sawa, uko safe. Nikwambia lakini wewe tulia tu, kitu atakufanya, lakini usikubali kurudi kwa hiyo nyumba yake. Akuletee hizo nguo zako uvalie hapa na uende.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Sasa yeye ameenda kuongea na simu, akarudi akaniletea na hizo nguo zangu na bag. Akaniambia basi sinirudishie simu yangu. Akaanza kuambia huyu msichana hamumjui. Huyu msichana anakuanga msichana wa TikTok.
Mm.
Eh, mimi hata nakuanga fan wake. Hakika nakuanga kazuri. Like amesha change sasa, hata haiko mtu mbaya tena. Like he's a good guy, like pretender.
Kwa sababu alishajua kwamba siri zake tayari ni kama yani utamweka tu nje tu hivi.
Soja watajua pia.
Eh, so akaniita kando, huyu senator kwanza akaniita kando akaniambia, Keke, hizi vitu zimehappen mi sioni wewe, I think ume overthink.
Watajua tunapenda.
Like mimi sikuangi mtu mbaya hivyo. Wewe ndio wewe najua ulikuwa drunk. That's why hizo story umezichukulia vibaya. Mimi nakuanga na joke, hata uliza Berlin, mimi nakuanga na jokes kaa hizo. Nikamwambia jokes kaa hizo aje na ulikuwa niitia watu wakuje kunikula. Akaniambia hapana, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Walai, hata usiambie mtu, wacha tu hiyo story iishe.
Mind you, nikimpigia huyo jamaa namuuliza Keke ako wapi, mbona hajanipigia kama amefika nyumbani? Ananiuliza I don't know, do you know where she is? Sasa nimeshaanza kukua mkali hapo, niko on my way to police station. Kina Prince walikuja wakiwa watatu, nishaongea na mapolisi tuende sasa kwa hiyo estate juu like simu ya Keke inazima, like we need to hurry up juu simu ya Keke inazima.
Mm. Mm.
Kina si Prince amesema ati rafiki yake alikataa to involve polisi.
Mm.
Wallahi tulienda, ni mimi nilienda polisi, wakakuja wakanitoa police station, wakanipeleka sijui inaitwaga aje, ati kwenye watatrace sasa simu yake. Mi am like hawata trace simu yake na imezima, you get?
Lazima.
Hadi venye tulifika hapo tukanini, tukaambiwa mkuje kesho.
Kuna Mm.
Sasa kesho aje? Like sisi wote wakatuambia twende nyumbani tungoje kesho. Hivyo sasa ndo tukaendaga nyumbani. Keke sasa akakuja akaenda nyumbani, like wakamlipia Uber venye amesema tu walimlipia Uber, ndo akaenda nyumbani akatupigia simu kama ako sawa. Lakini mimi nilienda police station, tulikuwa tutoke na gari juu huyu Keke alikuwa ameniambia usikuje peke yako, at least ukuje na mapolisi. Walikuja wakanitoa na tukawaacha au mapolisi wameamka na gari washawasha, wakanitoa hapo wakanipeleka sijui kwingine. Rafiki yake alikuja akisema ati oh, yeye ni, I don't know, policeman alikuja akiniambia hivyo ati twende, mimi nitakusaidia. Walikuja wakiwa watatu wakanitoa police station na tungeenda kumchukua Keke hiyo time.
Haya, nimeshaelewa hiyo part.
Yeah. Story ya senator ni hiyo. Haikuwa story nyingine.
Okay. Huyu senator, mbona mumtaji jamani? Senator ni nani anafanya mambo mazito kama?
Mtaja. Hatuwezi mtaja.
Ah, hatuwezi mtaja. It's not right for our own safety.
Okay, tutajua tu comment section tukutane FYP.
Unajua hiyo ni kitu mbaya sana.
FYP tu. Tunakuja guys. Tutakuta huyu tutamjulia FYP tu, tutajua namna itatuletea search bar.
Hawezi mjua.
Thank you.
Hamwezi mjua.
Hapa duniani hakuna siri.
Sawa.
Ipo tu.
Ngoja tusikie.
Wangu tukaripoti incident, alafu tukaelekea kumsaidia. Kufika beshte yake akatushow hatufai kuinvolve polisi juu huyo msee ni mtu wa gavana, baadaye atamfuata. Nikakuwa confused. Later on saa 10 ya asubuhi si tulirudi nyumbani after maskari walitushow huyo mtu hakuna kitu tutamfanyia.
So, mnaona story iko sawa. Hata Prince anadmit kwamba kila kitu kiko sawa. Comment section mtaacha kiherehere. Mlearn kulisten, kusikiliza pande zote mbili. Prince anadmit kwamba ilienda hivi kawa hivi. Yeye mwenyewe anawahakikishia. Thank you so much.
Baadaye ndo tukajua kumbe mheshimiwa walienda kwake na yeye wakafanya something na akamwambia angetaka
Aha, kumbe mlishapeana utamu, mlifanya something.
Hakuna.
Hapana.
Huyu kwanza kitu unafaa kujua huyu mwanaume hata hapendi wasichana. Mbona muelewi hiyo?
He's gay.
He's a gay. Hapendi wasichana.
Huyo mheshimiwa.
Si ndio?
Yes.
Okay.
Vijana wake wanne wamkule simu tu. Hapo ndo karuka na dirisha na kutoka mbio na kujificha kwa maua, ndo akanipigia simu. Mnakumbuka video fulani akiwa ameumia mwili mzima akawaambia alianguka? Haikuwa hivyo. Mimi aliniambia niachane na hiyo kesi. Mheshimiwa amepatana na yeye akamlipia Uber hiyo usiku na kumlipia rent ya miezi 3. So
Aha, hapo hapo kwamba uliongea na mashabiki zako ukawaambia kwamba walikuwa nakuuliza mbona umeumia, ile sehemu ambayo ulituonyesha kwamba uliumia.
Yeah, hapa walikuwa wanasemanga ati hii ni
Family planning.
family planning nimewekanga.
Oh, so, okay, ukawadanganya ukaambia watu kwamba bwana, hapana, hapa nilianguka, lakini ukweli ni
Nikawaonyesha
Yeah, for
kwamba
nilianguka.
short story, yeah.
For a short story, sikutaka kuja kuongelelea.
ina make sense.
akasema tukanyange hiyo story juu mheshimiwa hataki kuharibiwa jina.
Ni ukweli mheshimiwa, baada ya haya yote alikulipia rent ya 6 months.
Mimi
Uongo. Hakunilipia rent. Alinitumia pesa za kwenda hospitali.
Hosi.
Juu nilikuwa nimeumia na Uber bas.
Na Uber.
My brother, thank you so much. Alikutumia how much? Thank you so much.
Ilikuwa 30,000 ya kwenda OC.
Okay.
Niliachana na hiyo story, although hiyo story ilikuwa inanisumbua but sikutaka kurisk life yangu. Another story yenye sasa ilinifanya ni give up, nikatoa video nikisema tumeachana. Tukiwa on break, dem alikuwa all over. Marafiki zake za madem ni wale wa mapombe na road trip. Kila siku ako clubbing, ananipigia saa 9 usiku kama amelewa, mavazi imebadilika, hata atulii kwa nyumba, kila siku ako tu njiani. Nilijaribu kumwongelesha but ananijibu na madharau, niachane na life yake juu saa hii anaweza enda mahali anataka, akutane na wenye wanataka. Mimi naye siku give up juu bado
Sometimes pia kwenye maisha marafiki pia wanakuwaga wabaya, anavyodai kwamba eti wewe ulijiunga na marafiki ambao eti wanakunywa pombe. Uzuri nimesikia huyo hanywi pombe.
Na umesikia rafiki yangu anakunywa pombe?
Sijai kunywa pombe, I don't.
Umesikia hiyo road trip moja tumeenda ni ma road trip ngapi tumeenda? Hiyo moja tu ndo anasema tunaenda ma road trip. Mimi stori za kwenda club, mi na host clubs. I do club hosting.
Oh, okay. Okay. Ngoja niendelee.
Nilikuwa nampenda but the more namchase the more anaenda mbali na mimi. So one day Just by mistake TikTok yake ilifunguka kwa simu yangu. Hey, bro, kenye nilipatana nao nguvu iliisha kabisa.
Aha.
DM za wanaume zilikuwa kibao, wengine
Hiyo ni normal, Prince. Mwanamke wa aina yote lazima atongozwe bwana. Lazima wanaume wajipime. Sasa wewe si ni binadamu. Hata wewe Prince, mtu akikukagua kwa DM yako, si kuna mademu wamejazana hapo. Hiyo it is very normal.
Oh my God. Thank you.
It's normal. Yeah.
Wamepatana na wengine wako kwa process, na mostly ni wale wa majuu na some celebrities. DM moja yenye ilinifanya ni give up kabisa ilikuwa ya Willy Paul.
Ah.
Alimtext wakachat, jamaa naye akamuitisha kuonana na yeye, wakameet kwake nyumbani kwa dem and the rest are history.
Oh my goodness. Tumefika hapo. Kwa Lil Pozze alikuwa wait.
Hapo hiyo hadi nakuja na evidence.
Okay, inasemekana Lil Pozze alikuDM na baadaye mkachati mpaka mkakutana na ukampeleka nyumbani kwako usiku wa manane mkifanya mambo. Chumvi kidogo. Ehe.
Nikupeleke na mtaratara. Ndio kwa kiunda. Good. Ndio hizi chat za mimi na Pozze, sawa? Ndio hizi.
Usiku oh, okay. Top, top.
Ita nini? Itanitoa.
Hapana, twende nalo nipeleke na mtaratara vizuri. Utuko tu sawa.
Haya.
Eh.
Ndio hii chat ya Willy Pozze ni Oktoba, sawa? Alinitext ya hivyo. Nikamwambia thanks.
Kuna message
Pia ana message the same ambazo mlichati na Lil Pozze, so tutajua baadaye hiyo kitu. Yeah, so ina make sense kidogo.
It's.
Too much information. Lakini useneta huyu. Naenda kulala, nafanya kazi usiku. Tawaletea habari kesho. Tawaletea habari kesho majirani
Sasa unajua what happened? Kuna hizi ma nitwango aje?
Mm.
Ma screenshots zenye niko nazo haina za Chief Goodlive. Juu namba nilikuwa natumia, hiyo namba yenye nimeonyesha hapo ilikuwa ya Prince na alichukua. Sasa hii sinanga hiyo namba, natumia namba nyingine. Unanielewa?
Ngoja tu focus sawa.
Expect hiyo. Yaani alikubali kila kitu faster faster, na mimi nika screenshot na nikauliza Keke. Dem naye ana jam akisema mbona nataka kujua sababu nilipatana na yeye, eti alimpeleka tu date. Hapo ndipo niliamua nikasema hey, hii imeenda.
Sasa hapa Prince anatuambia kwamba wewe ulimwambia mlipelekana dates na wewe unasema hamkupatana. Which is which?
Hatukupatana. Hatukupatana. But nilikuwa nimeona ameinsist, nikasema huyu jamaa si pia mimi aliniumiza. Nikamwambia hiyo siku sikuchukua simu, but tulipatana another day, akanipeleka date na akanirudisha kwa nyumba. Na nikamwambia if you want to, kama unataka overthink, fikiria tu vile unataka, mimi sina shida. But hatukuwahi patana na mimi na Willy Paul. Hata ukiangalia simu yangu huwezi pata namba ya Willy Paul. Juu alinipiganga na normal call, akaniongelesha na kiburi, nikakata simu yake. Baadaye sikushika tena akinipigia. Ndo akasema niko kwa njia na nimepiga. Na hiyo time akinipigia na normal call, hakuniambia ni yeye. Like ananipigia ni kama tunajuana, ni kama mtu anakujua, like, alafu anakuongelesha vile anataka. And I was like bro, nikakata simu. Ndo akatuma hiyo message muona kwa TikTok ya niko kwa njia na kupigia ushiki simu. Mimi sikuwahi chukua simu ya Willy Paul tena.
Oh, kwa hiyo haikukulwa. Okay, sawa.
Haikukulwa. Labda ikulwe kwingine.
Okay. Ala. Okay.
Kama imefika mkono ya msanii, the day itarudi kwangu already ni scraps, na hiyo damages sitaweza kucompensate.
Ala.
Na sio hiyo pekee, nilipatana na mengi. Yaani within a month dem amezurura kwingi, amepatana na wengi.
Eh,
Sikutaka soul ties ama ugonjwa. Mimi nikajitoa kiroho safi. Nakumbuka 2 years ago nikiishi huko side za Thika.
eh.
Alikuwa anaishi Eastleigh akifanya kazi ya kinyozi.
Mm.
Siku anakuja kwangu kushoot, nikiangalia mkono yake vile imeganda kama mwanaume anafanya mjengo 24/7. Na
Ah, ah. Prince nao umezidi. Eti alikuwa anafanya kazi za mjengo. Prince nao umezidi bwana bwana.
Sorry.
Mwanamke umwashamed like hivyo. Eti mkono umekomaa kama anafanya kazi za ujenzi. Ah, hii sio poa na umemkanyaga vibaya bwana.
Mkono msoft, mkono msumbua, unasemaje wewe?
Ah, hiyo naye alikukanyaga.
Ni mbaya.
What do you mean?
enda kando kila siku nikilia, namwambia hivi, hii mateso unapitia siku moja itaisha.
Mkono yake ikuwe soft kama dem, avae vizuri, akule vizuri na aishi maisha mazuri. Kumbe nguruwe hata umuoshe aje, atarudi tu kwa matope.
Ah,
Nakumbuka kila siku alikuwa
Prince pia ulikosea na una vulgar language. Nguruwe tena. Hata umuoshe aje, kwa hiyo unamfananisha na nguruwe, it's not worth it. Ah, mtu alikuwa anakupa utamu kifua saa 7 usiku. Sio poa, Prince. Jaribu pia na wewe. Anyway, tuendelee.
akiniambia vile boss wake alikuwa anamtaka kimapenzi, anamtesa. Sikuwa na uwezo, lakini nikamtoa pale, nikamtafutia
Je, ni ukweli wa bosi ambapo ulikuwa unafanya kazi alikuwa anakutaka mapenzi? Is it true au ni
Mali nimefanya kazi za vinyozi, like isipokuwa tu ni place moja. Mali wote ilikuwa naenda nikifukuzwa, nilikuwa nafukuzwa juu natakwa na bosi ama manager, nikikataa nafukuzwa. Hiyo ni normal na wanajua.
Okay.
Kazi fulani yenye ana promote marashi kama sales lady hapo BBS Mall. After hapo nikafocus na brand yake hadi nikajisahau juu ya mapenzi.
Ah,
Nikamtoa Eastleigh, nyumba analipa 3,000 kwa mwezi, nikamkodeshea one bedroom hapo Ruiru.
Prince nao ulijisahau vipi na mapenzi? Mapenzi yamerun dunia. Ukajisahau tena.
Amenikodishia saa ngapi?
Amenikodishia.
Amesema huyu hapa.
Amesema amenikodishia.
Sikutaka soul ties ama ugonjwa, mi nikajitoa kiroho safi.
Sikiliza.
Nakumbuka 2 years ago nikiishi huko side za Thika, alikuwa anaishi Eastleigh akifanya kazi ya kinyozi. Siku anakuja kwangu kushoot, nikiangalia mkono yake vile imeganda kama mwanaume anafanya mjengo 24/7. Naenda kando kila siku nikilia, namwambia hivi, hii mateso unapitia siku moja itaisha. Mkono yake ikuwe soft kama dem, avae vizuri, akule vizuri na aishi maisha mazuri. Kumbe nguruwe hata umuoshe aje, atarudi tu kwa matope. Nakumbuka kila siku alikuwa akiniambia vile boss wake alikuwa anamtaka kimapenzi, anamtesa. Sikuwa na uwezo, lakini nikamtoa pale, nikamtafutia kazi fulani yenye ana promote marashi kama sales lady hapo BBS Mall. After hapo nikafocus na brand yake hadi nikajisahau juu ya mapenzi. Nikamtoa Eastleigh, nyumba analipa 3,000 kwa mwezi, nikamkodeshea one bedroom hapo Ruiru. After that
Je, yeye ndo alikuhamisha Eastleigh na kukupangishia nyumba kulipia rent mahali fulani ambapo umesikia?
Nilikuwa nimesema aje mwanzo. Nani alinitoa Eastleigh nikihamia kwa nyumba ya 20,000?
Case closed.
Yeye akikuja kuniongelesha akiniambia juu yeye haezi kana hao vijana wengine ni mhost akijisaidia kutafuta. Sasa yeye kusema yeye ndo alinitoa Eastleigh akanihamisha. Ati ni sawa.
Oh. Alikufanyia hiyo kazi ni ule wa US. Sasa basi.
Eh, si nilisema? Si nilisema mwisho hapa.
Yeah.
Eh.
Okay, now I get it. Okay.
Hiyo alidanganya na najua tu anaongea uongo.
juu ajui Kenya vizuri, akainsist tuishi pamoja. Na after that my life changed completely. Nika cut off marafiki wangu wote juu yake. Stori za madem pia nikaanza kuachana nazo. After nilidecide kusettle na yeye, nikafanya proposal mbele ya watu wetu na mafamilia kuprove vile nampenda. Since the proposal sijawahi katia msichana ama kukuwa na mahusiano yoyote, juu hata relationship yetu ilikuwa public by the way. Baada ya story ya jela, life yangu haikuwa the same. Alicome back again, akachukua vitu zangu zote za nyumba zenye tumenunua pamoja na stuff zingine hadi akapeana kwa marafiki
Kwa upande wangu mimi nikisikiliza Prince kwa jicho langu la kudadadeki la kuona mbali kidogo, niseme la unaelewaga tunavyosemaga hapa, ni kama Prince bado anampenda huyu dem.
Wezi.
Ni maono yangu, ni maono yangu the way ninavyosikia, nikisikia sauti yake, nikisikia namna kauli zake, nikimwangalia appearance inavyo, ni kama Prince bado ako in love na huyu dem. Sema kweli, mpenzi wa Mungu. Thank you.
zake wa Burundi. Mimi nilibaki tu na equipment zangu. Ilibidi nianze from a zero. A good friend of mine akani host, akanilipia therapy na nikaanza kurecover polepole, kwa sababu kama boy child hakuna mtu anakuelewa. Hata ningetokelezea kwa social media, wengi wangeside na yeye vile ilifanyika mbeleni, na mimi nibaki bure. So juu kesi bado ilikuwa fresh kwa polisi, mimi sikutokelezea kuongea anything. Watu wa media pia waliweza kunitafuta kusikiliza the side of my story, but nikakataa juu emotionally sikuwa sawa. Within 5 months nilijikaza kurudi social media polepole juu mimi ni first born. Kuna watu kama watatu nawasomesha high school na bado second born wetu nimempeleka campus huu mwaka. Nikajikakamua polepole kama mwanaume.
Nikachukua savings, nikaongeza some equipments ndio nirudi fully kwa content creation, hasa YouTube. Siku moja nikapata email yangu imekuwa logged out na YouTube yangu ya over 100K subs imechukuliwa. Baadaye nikagundua
Hapo hapo. Kwa namna kunavyoenda, bado Prince anaonekana na mahaba, ana mapenzi ya kutosha kwako, hata kama bado haja heal, but kwenye ukweli kama majirani tumejua kuna ukweli na penye uongo tumejua. Tunafikiri comment section tutakutana FYP huko tukikanyagana, tujue ukweli uko wapi, but kila mtu abebe ukweli aliokuwa nao. Hapa anadai kwamba kuna muda alikaa ghafla bin vu akakuta eti mumemlog out kuhusu social media zake, YouTube na kila kitu. Nani alifanya hivyo?
Uongo babe, ngoja. Uongo ni uongo. Mimi ndio niliamka siku moja, hata ni juzi tu, hata nikienda Burundi. Nilikuwa naenda Burundi nikaona nikiingia kwa TikTok, you are logged out. Nikiingia kwa IG, you are logged out. Ala, YouTube, you are logged out.
By
Hujasema venye si ni juzi nilisema.
hapo hapo. Na ni ukweli ukimsikiza, oh, ina make sense pia kwa sababu ukimsikiza mwanzoni alidai kwamba yeye ndo alikutoa before, akadai kwamba utafute lawyer ili mfanye kazi, ni kama kukucontrol fulani hivi, but this time around inakaribia kuisha, anadai kwamba pia naye alistuka, naye mnamfanyia hivyo.
Tunamfanyia aje? Alichukua akaunti zangu, nikafanyaje? Nika inbox nini, nikijaribu kulogin kwa IG yangu inakataa. Nikilogin kwa IG inakataa. Kitu nilifanya ni kuna face recognition IG inakuulizanga kama mtu amechukua akaunti yako na content ziko hapo ni zako, unatumia sura yako, wanarudisha akaunti yako direct. Hiyo ndio kitu nikarudisha IG na TikTok, but nini ndo ako nayo tu, YouTube ako nayo, nikamwachia. Mimi nikasema YouTube sina shida nayo, abaki tu nayo.
So ulimwachia YouTube yako?
YouTube nilimwachia.
Okay.
kumbe ni ex ashabadilisha jina na akadelete video zote. Nikapigia DCI mwenye alikuwa na kesi yetu.
Hapo hapo inasemekana kwamba ex ambao
Hiyo nini ilikuwa YouTube channel, sawa? YouTube channel si ni yetu, ilikuwa kwa simu yangu, ilikuwa kwa simu yake. So mimi niliangalia nikaona hakuna kitu inapostika kwa hiyo YouTube. Mimi nikachange jina hiyo time, nikachange jina, nikasema acha nitengeneze content. Vile tu na nimechange jina hivi kidogo, sijui nikitravel hivi nikifika home ndio nikaona you are logged out. Hiyo YouTube imetoka. YouTube ilienda.
Okay.
Vile ilienda sasa, mi nikajaribu kufuatilia, akanipeleka kwanza mara ya kwanza akapeleka case police station, mi nimechukua YouTube yake, nimechange jina nini, kidogo kidogo akachukua YouTube. Mimi nikaona kufuatilia sasa YouTube all the time, nikaachana tu na hiyo story. But still kesi ingekuwa bado kwa polisi still.
Okay.
Huko mbeleni vile alimpigia kumuuliza dem akasema hataki yeye afaidike na mimi nifaidike, ndio maana alidestroy.
Hapo DCI alikupigia simu ukadai kwamba hautaki, yani ni bora mkose wote. Ukweli ni upi?
Yes, mara ya kwanza, yes, mara ya kwanza huyu polisi akinipigia aliniambia huyu Prince amerudi kukushtaki tena ati ana claim hiyo YouTube ni yake. Nikamwambia si mnajua hiyo story from kitambo, YouTube ni ya nani? YouTube ilikuwa yangu but tumegrowsha pamoja. But kitu iko ni si mimi siwezi mwachia. Yeye hataki kuniachia. Sina fadhali kama ni kuuza hiyo YouTube, tukule hiyo pesa tugawane, juu hatuwezi fanya kazi pamoja. Mnaona? Ama kama ni kukosa tukose sisi wote, ndio pia sisi wote turidhike. But nikakaa chini nikasema, ai, sioni haja ya kufanya hivyo, acha tu akae na hiyo YouTube. Mimi nilisema acha tu akae nayo. Hata hiyo kesi imekaa sijui kitu kama 3 weeks kwa polisi, sijaifuatilia, niliachana nayo.
Okay.
Sijai msumbua tena kuhusu YouTube mimi.
Okay.
But yeye still hadi wa leo.
Kwa hivyo nisha report, nimechukua OB na nimeandikisha statement kuhusu hii.
Yeye hadi wa leo anajaribu kuingia kulogin kwa accounts zangu, bado anajaribu kunihack. Hadi wa leo, hadi hata jana alijaribu kulogin akashindwa.
Okay, video imeishia hapa. Kwa namna nilivyosikiliza kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho na majibu na maswali ambayo nimekuuliza na ambayo umenijibu, vitu vingi mnaendana, yani vitu ambavyo Prince amezungumza na vitu vingi ambavyo wewe umezungumza vinaendana, kwa sababu ina maana kuna ukweli ambao unaendelea.
But kwenye swala la threat ni kwamba alikuthreat, hiyo kwangu mimi sio polisi, lakini polisi waliona kwamba alikuthreat, lakini kwetu sisi hapa tuna
Unajua audio si hiyo peke yake. Unajua kitu mwelewe, audio si hiyo peke yake.
Oh, kama kuna zingine basi ina maana kweli.
Audio ziko mingi, but hiyo ndio nimeweza kupata juu ni kitu ile happen kitambo.
Okay. Sawa, kama kuna nyingi ambazo zina mambo mengi, so tuweke tiki pia.
Eh, audio ziko mingi.
Mi nahisi Prince bado anakupenda kwa upande wangu mimi, nikimsikiliza kwa umakini ni kama huyu jamaa ameumia kimapenzi zaidi yani. Akiangalia ni wapi mlipotoka, wapi alikutoa, the way anavyosema alivyokuinua, unaelewa? The way unavyosema aliwahi kukusaidia alipokutoa mpaka hapo ulipo, ni kwamba bado yupo kwenye mapenzi, yani bado anakupenda, lakini ndio hivyo afanyeje yani. Tunakimbia moja kwa moja, tunafika kwa Obinna. Kwa Obinna mlienda wenyewe kwa hiyo interview, lakini baada ya hapo inaonekana kuna communication between you na Obinna ilifanyika, na akadai kwamba wewe uliongea na marafiki zako kuambia kwamba mimi ni bora nijifunge kwa Obinna kwa sababu ana connection, lakini utamu nikimpa namna gani hapa atanipa connection nyingine, lakini pia umekataa, umesema kwamba sio ukweli, ilikuwa ni mambo ambayo mlipanga kama okay.
Na tulikuwa wote watatu tukipanga vile tulikuwa tunapanga hiyo show, alikuwa na ni yeye alileta proposal. Mimi sikuwa naongea na Oga Obinna, yeye ndo alikuwa na communicate na yeye like, and I'm like, mbona kuja kusema hivyo uongo hivyo? Ati sasa mimi ndo nilikuwa namtaka Obinna, namtaka juu ya nini sasa?
Hapa kwa hii Okay. Kwa hii story kuna mtu ambao ulikataa kumtaja. Hopefully mi nimtaje kivyangu kwa sababu kwenye chai lazima inaitwa Funguka Client with Bosskhan.
No, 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 no.
So
Bosskhan usimtaje please. Hata sasa amenitesa, ameniambia nisimtaje. Please, please.
basi tuheshimu kwa sababu ya
Unajua hizo stories zingine zimekuwa zikihappen happen, usitaje.
but allow me, ukiondoka baadaye nitamsengenya kidogo.
Aki please Bosskhan, aki please usifanye hivyo.
Okay.
Please.
Tutajua. Okay.
Usimtaje.
So yote ambayo mmezungumza naelewa, but kuna hii kitu ambayo inanishangaza zaidi yani. Senator aliingilia kati, senator mlishajua mambo anayafanya, senator alikuvua nguo, senator baada ya hapo mambo akawa ni mengi, umeenda polisi wazee mfanyia chochote. Huyu senator, hii kesi ulifuatilia hata kama alikulipa 30K ya kulipa rent na vitu vingine, labda matibabu au ukitufanya matibabu kutokana ulikuwa umepata matatizo. Je, hili jambo lilishika kwa sababu it's very sensitive, mtu kukuvua nguo na kuambia kwamba
Haikuwa kunilipia rent, alinilipia pesa za kwenda OC. Juu alinitumia 30,000, mimi nalipa rent ya 45.
sawa.
So unasikia iendani hata. Alikuwa ananitumia tu juu hiyo time nilikuwa nimevunjika huku kwote juu ya kukimbia, kuanguka huku kwote nilikuwa na kidonda inatoka hapa hadi huku.
Je, hii kesi
Ilikuwa pesa ya OC.
Okay.
Yeye alisema mimi nitakupeleka OC, but hiyo story tuachane nayo.
Do you think hiyo 30K ambayo ni ya Hosi alikupatia it worth it kwa kile ambacho alikufanyia? Na je, kama hii ni kesi, kwa nini kuendelea nayo au uliogopa kutokana na maisha yako?
Niliogopa like as my safety.
Hutaki hutaki mambo mengi.
Niliogopa.
Ina make sense pia. Okay, but hii kitu ni ngumu sana. Guys, majirani, tuende undercover tukamtafute, tutamjua tu baadaye panapo majaliwa ya Mungu. Moja kwa moja kuna jambo lingine limenishtua kidogo hapo katikati. Kuhusu Lilipozea umetuelekeza, umetuambia namna kulivyoenda, japo Prince anasema kwamba alikuja nyumbani kwako, na wewe pia ulisema kwamba umemjibu hivyo Prince because pia naye aliwahi kukucheat, so umefanya hivyo tit for tat ili aumie, lakini haikufanyika.
Nilishe. I know I did that.
Na kwenye message pia tumeona Lilipozake kwa alikuambia niko karibu na kwako, lakini haupokei simu, so it means
Alisema niko kwa njia. Juu sijampea nini.
Pandisha Prince.
Eh, niko kwa njia but hushiki simu na sijai muongelesha
Pandisha, kwani Prince, nyie ambao mnasema pandisha Prince, Prince kwani yuko hapa? Hayupo, hayupo guys, yuko yes. Analia, analia. Oh my God, wait, wait a moment. Oh my God, really? Basi watu ambao mko kwa guest tokeni, kwa sababu sioni. Tokeni kwa guest tafadhali.
Prince. Ni Prince the Don? Hapana, huyu sio yeye. Tokeni kwa guest.
No, no, this nigga is trying to lie on my name. I ain't gonna do that. What the Ati
No, wait. Subiri. Ngoja, tulia, tulia.
ni nini anaongea?
Uongo.
Okay,
Simoni kwa guest, guys.
Eh? Ngo wewe ngo urafise abababu ngo je niko namubwiye Prince.
No, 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 no. Tulieni kidogo, tulieni. Invite. Ni muinvite vipi na niko na watu kwa guest? Ah, yuko hapa kwa live yangu au kwa live yake? Hebu mnieleweshe.
Ako kwa live yake.
Let me ngoja. Nimvurute.
Hello guys, I hope mko salama. Hata mimi niko
Wait a moment.
ongelesha nikaona after 2 days
Mimi nimeingia na akaunti gani huko?
bali na hadi ile siku tutaelewana na tuendelee na mapenzi yetu. So
Analia.
watu wananiambia nini?
Mwingine sasa mambo ni mengi sasa.
BK ndo nani?
BK ndo nani? Eh, oh, BK ni nani wewe unauliza makofi?
Oh, unaitwa na Boscan. Boscan kama ako kumhost huyo dem, mimi sikuji pale kujiexplain. Kama labda ako tu kwa live yake yeye peke yake, mimi nitajileta hapa nikuje niulize kenye labda nataka kuniuliza ama nijiexplain, lakini kama ako na yeye wako pamoja, kama wako live pamoja, mimi sitaenda huko.
Oh yeah. Yeah. Yeah, it makes sense. Yeah, ngoja tumalize. Yeah, ina make sense by the way.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ebu let me check.
Yeah, so kuna mi nimeshaelewa upande zote mbili. So what do you think? Kwa sababu lazima tusikie pia upande wake mwingine.
Nataka nimpandishe.
Umesikia nani Keke?
Eh,
Kwa upande mwingine tumeshajua ukweli kwa upande wako na kwa upande wa Prince, but pia anakuambia anahitaji pia yeye mwenyewe kuja peke yake bila kuwa na watu kwa guest.
Sawa.
Is it okay?
Eh, sina shida na hiyo.
Na kwani rafiki ameruka kwamba at this guy anataka kuline na jina lako?
Aya, kuna kitu alikuwa anaongea kitu ati huyu alimwambia na huyu anajua hajamwambia. Ndio alikuwa anaruka hapa.
Okay, so allow me tusikie upande wa pili. Upande wako tumesikiliza kwa umakini. Mimi kwanza vitu vingi vimekuwa ni ukweli, but nataka nisikize pia boy child kwa upande wake.
Sawa.
Okay. Guys, mumwambie akuje sasa.
Acha mimi ni drop.
Okay, so thank you for coming. Usijisikie vibaya kwanza. Usione kwamba umenania, hapana. Ni kwa sababu labda naye anataka kujieleza, kuna kitu hakiko sawa, unaelewa? Ikiwa kuna wewe ukiona kwamba kuna vitu pia amezungumza viko sawa, we still have time, even tomorrow, even today, as you wish.
Mhm.
Yeah, don't worry then. Thank you.
Sawa.
Okay, sawa. Okay. Haya mambo ni mengi. Haya, mumuite tusikize boy child.
Mimi hata siwaelewi. Mwingine ananiambia enda, mwingine ananiambia usiende.